Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ambao mnatufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeonana tena leo hapa. Kabla sijakwambia kile ninachotaka kusema, sikiliza hichi kisa kidogo, kinaweza kusaidia kitu kwenye maisha yako. Siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo kwenye sakaratul maut, anakaribia kufariki. Aliumwa sana, kila mtu anajua hilo. Aliumwa sana na maradhi aliyoumwa ilikuwa ni maradhi ya kichwa, na wakati anaugua alikuwa yuko kwa Mama Aisha radhiallahu anha. Maumivu yalikuwa makali sana, mara wakasikia kuna mtu anagonga mlango nje. Aliposikia mtu anagonga nje, Mtume akamwambia Aisha, nenda kamtazame ni nani. Aisha anatoka hakuti mtu. Mara tatu yule mtu aligonga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelewa kwamba safari yake ya mwisho imefika na huyo anayegonga itakuwa ni Izraili, lakini hakutaka Mama Aisha alijue hilo. Kwa Mtume akamwambia Aisha, ukisikia hodi sasa hivi ikigongwa, ukitoka nenda moja kwa moja kaniitie Ali karramallahu wajha, kaniitie sana Ali. Mama Aisha aliposikia hodi akatoka akaenda kumwita Sayyidina Ali. Sayyidina Ali alipokuja pale akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam taya zinamcheza kwa maumivu makali. Namuuliza, Rasulullah, imekuwaje? Mtume anaambia, ya Ali, hali ni mbaya, najisikia vibaya sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alichokifanya akamwambia Sayyidina Ali, nadhani muda wa safari umefika. Mara Izraili akaja. Alipokuja akamsalimia Mtume, kisha akamwambia Rasulullah, nimetumwa na Mola wako nije kuchukua amana yake, lakini Mola akaniambia nikuulize, uko tayari kwa sasa au unasubiri kidogo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwani nikisema nisubiri nitakuwa sifi? Izraili akamwambia, utakufa tu, kullu nafsin dha'iqatul maut, kufa ni lazima tufe ya Rasulullah, lakini utakufa ile siku ambayo wewe utaona uko tayari kwa sasa. Pale pale Mtume akamwambia, niko tayari kufa hata sasa, lakini nina masharti. Masharti gani? Akamwambia, nitakapokufa umati wangu utabaki na nani? Utakaaje? Utaishije? Nataka kujua. Mtume hakusema nitakapokufa Fatima ataishije, hakusema nitakapokufa Hussein ataishije, kwa sababu sisi ndo mambo mengi sana tukiwa tunakaribia kufa au tunajiona tushakuwa watu wazima, huwa tunafanya bidii kubwa kwa ajili ya familia zetu. Sio tatizo kufanya hivyo, lakini Mtume alikuwa anaangalia umma atauachaje. Na mbaya zaidi, sisi Waislamu wengi hatuangalii umma wa Kiislamu unafaidika nini na wewe. Hii ni shida kubwa sana. Sisi tutaka tuangalie watoto wetu watafaidika nini, familia yako itafaidika nini, wazazi wako watafaidika nini. Sijakwambia kwamba ni jambo baya hilo, ni jambo zuri, lakini una mchango gani kwenye Uislamu kiasi ambacho ukifa wewe, hata kama watu wasikutaje, hata kama watu wasikukumbuke, still Uislamu utakukumbuka, na siku ya Kiyama uje ukuombee shufaa kwa Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho umeufanyia. Kwa hivyo Mtume akasema umati wangu utaishije? Ndipo Izraili alayhi salatu wassalam akamwambia jawabu ya suala lako analo Jibrili alayhi salatu wassalam. Akaenda kufuatwa Jibrili. Jibrili amekutwa yuko hapo juu, malaika wamemzunguka, wanampa pole, wanamwambia leo rafiki yako anaondoka, sijui utaendaje duniani kwenda kuzungumza naye. Wanampa pole. Izraili akamwambia, Bwana Muhammad amesema anataka kupata jawabu kwamba akifa yeye umma wake utaishije, mimi sijui chochote. Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam akamuuliza Allah, Allah akamwambia nenda akamwambie asiwe na wasiwasi, akifa yeye umati wake na uachia vitu viwili, hivyo vitu akivishika vizuri hawatopotea, hawatoharibikiwa na maisha yao kila siku yatazidi kuwa bora na mazuri. Jibrili akashuka akamkuta Mtume anatetemeka, yuko sakaratu mauti. Mtume alipomuuliza Jibril kwamba umati wangu utaishije baada ya mimi, Jibrili akamwambia Allah anasema anakuachieni, anawaachia vitu viwili, Qur'ani na hadithi zako. Ndipo Mtume akatabasam akaisoma ya hadithi kwamba taraktu fikum thakalaini, anamwambia sana Ali, na kuachieni vitu viwili vizito viwili, faini tamasaku bihima, ikiwa mtashikana na viwili hivyo, lan tadhillu abadan, hamtopotea milele. Cha kwanza akasema al-Qur'an, yani kitabullah, na kuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu wa sunnati na hadithi zangu. Mtume anaeleza atakayeshikana na kitabu cha Mungu kwa maana Qur'an, atakayeshikana na hadithi zake, basi mtu huyu hatoharibikiwa milele. Sasa sisi Waislamu leo tumeachiwa hazina. Hapa mbele yangu nina hizi Qur'an. Tulipotoa klipu ya kwanza kuwaomba watu wadau wachangie Qur'ani kwa ajili ya kupeleka vijijini muda utakapofika, walillahi alhamdu, tumeletewa vifaa hivi. Kuna watu wametuma amana zao, tumekwenda kununua vifaa hivi, na kuna wengine wameleta, tunakwenda kuvifuata. Wameshanipigia simu, bwana shekhe, nenda duka fulani kachukua idadi kadhaa. Alhamdulillah, tunataka tufanye safari. Hapa kuna misahafu kama unavyoiona hii hapa chini, yote ni misahafu, na hizi hapa ni juzuu ambazo ziko hapa. Aliyetoa hizi Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema katika hadithi moja maarufu sana kwamba yarfa'illahu darajat bihadha alqur'ani yarfa'illahu biha darajat, kwa kutumia hii Qur'ani Mungu anawainua watu daraja zao. Na ukisikia kuinuka kwa daraja, hakuna maana unayofikiria wewe. Kuinuka kwa daraja maana yake ni kwamba unatengenezewa maisha yako. Kama ulikuwa dhaifu, ulikuwa maskini, unatengenezewa maisha yako. Nakumbuka kisa kimoja tulikuwa tuko katika mji fulani, sikumbuki ilikuwa ni wapi, kama ni Mtwara ama ni Lindi, lakini tulikuwa katika mji fulani tunazungumza hii mada, tuliombwa na hapa kuna vijiji, nimetumiwa message, kuna vijiji kama kadhaa vya kusini na wao wameshaleta maombi, wanahitaji vitabu vya kusomea. Vijiji hivi viko kusini, kwa maana Mtwara vijijini. Nimetumiwa message hapa, anasema huyu bwana ananiambia, shekhe, sehemu ambayo natamani utuletee vifaa vya kusomea amezitaja hapa, niziangalie vizuri. Ameziainisha hapa, anasema kuna vijiji ambavyo vinahitaji vitabu ni Mkwajuni chini, Mkwajuni, yani hiyo Mtwara hiyo, Mkwajuni chini, anasema Mkwajuni juu, anasema Mwembe Togwa, Mtwara hiyo vijijini, anasema Muungano vijijini hapo, anasema Dihimba vijijini hapo, anasema Mikindani kote kwa wanahitaji, anasema Malohi na Mkunwa kwa watu wanaojua Mtwara, hivyo ni vijiji ambavyo tayari nimetumiwa. Lakini pia amenitumia message anasema na kuna msikiti wa Mkwajuni chini hauna carpet na vipaza sauti, kwa maana wanahitaji watu hawa. Ni hii message nimetumiwa, huwezi amini akhui, baada ya mimi kutoa ile klipu kwamba jamani nakusanya hivi vitu, nilikuwa na target yangu sehemu ambazo tayari nishaziandaa. Sasa watu wengi wamekuwa wanaleta application zao, shekhe, na huku kwetu tuna shida hivyo vitu, shekhe tusaidie bwana, shekhe wewe ndo mkombozi wa Uislamu, umebaki sasa hivi usaidie Uislamu, shekhe hatuna vifaa vya kusomea. Wengine wanatuma ndo hivyo, wanataka makapeti, msikiti upo Mkwajuni juu, Mtwara hiyo, wanataka kapeti na vipaza sauti. Sasa Waislamu, nimekuja tena mbele yenu, bado hii kheri inaendelea, tupambane kwa pamoja ili tuweze kupata kheri kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia kuweza kuipata. Ukisoma katika hadithi ambayo nimetangulia kuisoma, Allah anainua watu. Kuna mama mmoja ilikuwa huko Mtwara, alisikia tunazungumzia hizi habari. Huyu mama ni mama ntilie, hana kazi ya maana, anahangaika na watoto, anasomesha watoto, maisha yake ni magumu sana. Aliposikia mama tu anapita tu nje, mama akatoa shilingi 5,000 akaniambia tena, akanisubiri nimemaliza kuzungumza, akanifuata akaniambia, shekhe, hii 5,000 yangu naomba ukanunue juzuu uwapelekee watoto, lakini nipelekee salamu zangu kwa Mola kwamba maisha yangu ni duni, kama Qur'ani inainua maisha ya watu, basi Mungu aniinue kupitia hili. Walillahi alhamdu. Yule mama alipotoa 5,000 yake, kumbe yule mama alikuwa na kesi. Ile kesi kulikuwa kuna nyumba fulani ambazo Aliiacha marehemu baba yake. Sasa ndugu wakawa wameiuza ile nyumba. Baada ya kuiuza, yeye hawakumwambia chochote. Kwa hivyo yeye akaenda mahakamani kwenda kuzuia kuuzwa kwa ile nyumba kwamba alipwe cha kwake. Mahakama ikawa imemtolea nje. Siku alipotoa hizo juzuu za shilingi 5,000, siku ya pili yake wakili wake akamtafuta, akaambia mahakama inakuita. Kwenda kule akaambiwa kwamba sasa wamelazimishwa wale ndugu zake waliouza wampe kitu chake na yeye. Kwa akaona Qur'an imemuinua. Klipu yetu ni fupi, hatuna muda mrefu wa kuzungumza, bado tunahitaji vifaa vya kusomea. Juzuu hii ni shilingi 400. Alafu msahafu huu hapa ni shilingi 5,000 au 6,000. Changamkia hii dili na Mwenyezi Mungu inshallah akupe kila la kheri. Asantum wa jazakumullahu khaira.